Kwanza mashabiki wako wanakutazama na tunahesabu masaa kama sisi kuelekea Zanzibar, matayarisho kuelekea ile pambano yakoje? Asilimia ngapi zimekamilika?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na utayari siku ya leo, na nashukuru washabiki zangu wote wa Tanzania bara, visiwani na Watanzania wote kwa ujumla wanaonisapoti wawe ndani ya nchi na nje ya nchi. Nafikiri siku zimeisha, masaa yamebaki machache, na ambao waliamini kuwa haitawezekana inawezekana, kwa sababu ZBC wamepambana kadri ya uwezo, na kutokana na utayari wangu pia tupo katika 98% kama ambavyo nilizungumza ya kuweza kutokea kwa pambano hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitujalia afya, tukiweza kupima uzito itakuwa tumefikisha 99%, na baada ya kupima uzito mimi na mpinzani wangu na afya zetu zikiwa ziko imara wote kwa mujibu wa madaktari, maana yake tutakuwa tumekamilisha 100% za kwenda katika pambano hilo. Kwa hivyo mpaka sasa kila kitu kiko katika ubora wa kwamba hili pambano lipo. Juu ya kuwa kuna changamoto kidogo kwa upande wa promoter anazipitia, na kwangu pia inani confuse, lakini sioni kama ni taarifa mbaya kwangu, kwa sababu inachotakiwa ni mimi mwisho wa siku nipigane. Watu wana hamu ya kuniona nipigane na siko tayari kuangusha. Kuna maneno ya kuwa kuna baadhi ya watu wanamtumia message mpinzani wangu asitokee kwenye pambano ili na hili nalo liharibike na iwe nimetiwa ila kawaida yangu kuharibu mapambano, lakini ambacho tumekubaliana na promoter ni kwamba kama itatokea hivyo basi nitacheza mimi na yeye, lakini ili mradi tu washabiki wafurahi, nitapigana na promoter Semunyu.
Yaani ucheze na Semunyu, Meja, mwanajeshi. Na unadhani kwa nini watu wamefikia katika hatua hii? Kwa sababu wapo wanaotamani kukuona muda mrefu hujacheza, lakini pia wanasema wapo ambao wanatamani lisiwezekane.
Watu wengi wanatamani kuniona ni watu wapenda maendeleo, ni watu washabiki wa dhati, ni watu wanaojua thamani na nguvu na mchango wangu mkubwa katika tasnia ya boxing na nchi kwa ujumla. Lakini kuna vikundi vya watu wachache tu wapinga maendeleo wenye roho mbaya, nafikiri ndio wanaona hiyo, kwa sababu wanajua nguvu yangu itakuwa wapi baada ya mimi kufanya vizuri katika pambano la aina hii. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho kinawakosesha usingizi, ndio maana najaribu kuyafanya yote haya. Lakini tu niwatoe shaka kwamba mimi ni kijana ninayepambania ndoto zangu, nimejiandaa vya kutosha kwenye pambano na nimejiandaa vya kutosha nje ya pambano, yaani naviweza pande zote zote. So ili pambano litatokea kwa namna yoyote, na binafsi nimejiandaa kuja kupigana. Kwa hivyo chochote ambacho kitatokea mbeleni nitakuwa na utayari.
Mara ya mwisho ulicheza Dodoma na fight yako ilionyeshwa TBC, watu waliitazama hivyo hivyo, na leo hii fight yako inaenda kuonyeshwa ZBC na watu wamesema watatazama hivyo hivyo. Lakini katikati ndani ya wiki pia imeibuka fight nyingine nyumbani kwako, mtaani kwako, uwanjani kwako. Watu wakajiuliza kwa nini fight imekuja juu, lakini pia tunajua kwenye boxing maandalizi yanachukua muda mrefu. AJ anacheza na Ngannou, fight inafanyika Machi, lakini tangu mwezi wa kwanza inatangazwa. Hii iliyokuja hivi karibuni, unadhani mantiki ni nini kwenye boxing?
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hakuna mtu yoyote katika hii dunia anaweza kunibadilisha mimi njia, mfumo, mwelekeo au kunibadilisha daraja isipokuwa Mungu mwenyewe. Hilo naamini haliwezekani. Ni kawaida ya mzazi kuwa na tahadhari juu ya mtoto wake anapokuwa anafanya mchezo wa hatari, kwa kuona kwamba wewe unapiga sarakasi utaumia. Unasema vile kwa sababu tayari ushaona watu wakivunjika mikono, ushaona watu wakivunjika miguu. Kwa hiyo kutokana na mapenzi na hofu yako unahisi labda ataharibikiwa, ataumia, atakutia shughuli, labda matibabu yatakuja makubwa baada ya yeye kuumia, lakini atalindwa na Mungu mwenyewe mpaka atasimama, kwa sababu Mungu ndio mshika hatia za watu wote. Kwa hivyo niwatoe shaka kwamba hakuna anayeweza kushindanisha jina langu na la mtu yoyote. Ikiwa leo kungekuwa na TV mpya zaidi ya ZBC ingezinduliwa na mimi ndio pambano langu, bado kungekuwa na historia ya hiyo TV kuangaliwa na watu wengi siku hiyo kuliko siku zozote duniani mpaka Mwenyezi Mungu ataichukua karne yake. Kwa hiyo najiamini uwezo wangu binafsi, naamini mashabiki zangu ambao wana nia ya dhati na mapenzi ya kweli, na sifikirii kama kuna siku Kutawekwa pambano langu milioni 1, alafu kuna mtu atamleta Mayweather kwa 500, watu wataenda kumwangalia Mayweather 500, ataacha kuja kuniangalia mimi, haiwezekani.
Wanasema wanafanya hivi kwamba kila mtu aweze kupata nafasi ya kutazama mapambano yao.
Mimi ndo ninavyotaka, kwa sababu mimi Mswahili na napenda sana ligi, kwa hiyo ndo ninavyotaka. Kama yupo mtu wa kujishindanisha na mimi, ndo ninavyotaka mimi na timu yangu yote. Kwa hiyo na imani yani ya kwamba Watanzania wamelipokea, na kwa bahati mbaya zaidi au nzuri ni kwamba tiketi zangu za VVIP milioni 1 zimeisha tayari. Huwezi kujishindanisha na mtu ambaye ameuza VIP milioni 1, wewe unauza VIP 10,000. Kweli?
Kwenye hiyo swala la VVIP milioni 1, kiingilio cha juu, cha chini kuna faiti shilingi 2,000 mzunguko mpaka watoto watazame. VIP na VVIP wao ni shilingi 10,000, 20,000. Kwako wewe kuna utofauti wa aina gani unauona kwanza kabla hii faiti, viingilio na thamani ya faiti yako na hii nyingine inayochezwa siku moja na wewe?
Nafikiri kuna watu wanahitaji kuwepo uwanjani na kuna watu hawahitaji kuwepo kutokana na ukubwa wa viwango vya uwanja kuchukua watu. Kwa hivyo nafikiri kuna watu watalazimika kuangalia nyumbani hata kama wana uwezo ulikuwa wakuja, lakini support yao waifanye kwa namna hiyo, kwa sababu nataka kuonyesha nguvu yangu mimi katika industry ya boxing Tanzania, lakini pia nataka washabiki zangu kuongeza nguvu na mapenzi ili kutofautisha kati ya vitu visivyowezekana na vinavyowezekana. Kwa hivyo sijui niseme maneno gani ya watoshi kwenye mioyo yenu, lakini hili pambano lipo na maandalizi ya juu kabisa, na watu waje waone experience ya boxing tofauti ambayo hawajawahi kuiona Tanzania hii tangu walivyoanza kusifiwa kuna mabingwa, lakini sibezi kwa hawakufanya vizuri, lakini naamini kwamba mfumo ya ngumi ni kama iPhone, tumetoka kwenye iPhone 4 sasa hivi kuna 15. So kwa hiyo ngumi zina update. Natamani kuja kuonyesha boxing ambayo itafanya kila mtu afurahie.
Hassan Mwakinyo, baada ya miaka 60 ya marufuku ya mchezo wa ngumi visiwani Zanzibar ikaruhusiwa miezi kadhaa nyuma, kuna watu ambao walifanya ngumi na wewe unaenda kufanya mwezi huu. Kipi ambacho umewaandalia Watanzania ambacho kitakuja kuonyesha kuwa kuruhusiwa kwa mchezo wa ngumi kutakufanya kuwa Hassan Mwakinyo pia amekuja kufanya mchezo wa ngumi uzidi kupendwa zaidi, na utakuja kuonyesha kile ambacho kilifanywa, lakini wewe unaenda kufanya kile ambacho ni bora zaidi walichofanya wale ambao wamefungua?
Kitu ambacho watu hawajui ni kwamba mimi ni mtu namba moja ambaye niliweka mchango wangu mkubwa sana kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kulifanya liwezekane hili kupitia Rais Mwinyi, kwa sababu nimefanikisha kiasi fulani na nimeona ni ajira ambayo ingeweza kufaa na kusaidia vijana na familia zao nyingi maskini. Kwa hivyo jitihada yangu pia imekuwa ni chachu na sababu ya kufanya Mheshimiwa Rais kulipitisha hili nikishirikiana na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Tabia Mwita pamoja na mkuu wa mkoa Rasi Ayubu. Kwa hiyo nafikiri mchango wangu mkubwa sana katika boxing ya Zanzibar, na ndio maana vijana wa Zanzibar wamenipokea sana, lakini familia zao pia zimenipokea. Lakini pia nataka kwenda kuonyesha tofauti ya boxing ya kwangu mimi na boxing ya watu wengine.
Lolote la kuahidi mashabiki zako ambao tayari wameshakata tiketi kwa ajili ya kushuhudia mchezo wako?
Mimi nipo na nitapigana kwa hali yoyote, yaani kama itatokea chochote hakutakuwa na pambano, basi nitapigana na promoter, lakini nitapigana. Yaani haiwezekani nirudi hivi hivi, kwa sababu nimefanya mazoezi sana na hamu ya kuonyesha watu nini ninacho.
Sasa bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.